Alikutana na Yesu kwenye kisima kile, yule mama Msamaria akashangaa sana.
Mfuasi na mtazamaji wa Uamsho na Matengenezo TV, kila mara mnazoea kunitolea maswali yenu ili mimi nipate kuwajibu, lakini sasa leo ninakuja na swali langu mimi ili mupate kunitolea majibu.
Yesu akamwambia mambo yake yote. Yule mama akasema, umeyajuaje? Inavyoonekana wewe ni Masihi.
Mimi ni mtumwa wenu msaada wa Merimeri Decor. Ninakuja na swali moja baada ya kuweza kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3 pia na mstari wa 8.
Mama akakimbia kualika watu. Husika, husika, husika.
Mstari wa 3 inasema, lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Mfano wa mama twaona, hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona.
Mstari wa 8 unasema yafuatayo: maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume.
Matokeo yake kwa masaa machache katika ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi.
Mstari wa 9, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume.
Husika, husika, husika.
Kwa ajili ya hiyo sasa, mimi ninataka mnisaidie. Kuna swali ambalo ninalo.
Mfano wa mama twaona, hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona.
Ni kazi zipi miongoni mwa kazi za kanisa ambazo mwanamke hapaswi kufanya na zile ambazo anapaswa kufanya?
Matokeo yake kwa masaa machache katika ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi.
Ninakuomba unisaidie uandike pale kwenye comment. Andika ndani ya commentaire, nipatie maoni yako ili ipate kunisaidia ni kazi zipi anazostahili kufanya mwanamke na ni zipi ambazo hastahili kufanya mwanamke. Yaani unitolee kazi za dume na kazi za jike. Hii itakusaidia sana, na baada ya hapo nitajua jinsi umenijali kwa kuwa umenitolea jibu. Basi kwa kuonana tena na Mungu akubariki.
Kitendea kazi gani haunacho rafiki, ili uingie kazi ni uambie watu, au unasubiri upewe semina, au pia upate mafunzo maalumu, japo hayo muhimu, ila utambue waweza anza kazi kwa ushuhuda tu. Husika, husika, husika. Mfano wa mama twaona, hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona. Matokeo yake kwa masaa machache katika ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Husika, husika, husika.